Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante. Kwema?
Kwema. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Nasma nimemkuta?
Nasma. Nasma hayupo. Kwani wakati unakuja hujampigia simu?
Nimejaribu kumpigia lakini hapatikani.
Nasma hapa hayupo na hajarudi. Akija nimwambiaje?
Tamwambia tu SSK alikuja, alafu nitakuja kwa wakati mwingine. Wapa mzigo wake.
Ah, karibu.
Asante. Mchele huo.
Karibu tupike. Karibu.
Nashukuru.
Ah, karibu.
Haya mama.
Ah, kija mke wangu. Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za huko?
Nzuri.
Ah, niambie shoga yangu.
Jambo la udugu wangu Saida Nipe limeenda vizuri.
Wacha.
Birthday yake watu wamekunywa, watu wamecheza juu ya meza, niliwakokosa watu wote, macho on me. Na vile ulivyonichua vizuri na mafuta ya nazi huko limejaa, watoto wa mjini wanaita msambwana, ninalo natamba nalo.
Siniambie, sina kazi mbovu mie.
Kuna mzee mmoja akaja maji ya jioni, umri tu umeenda, akaja, naitwa Rashidi Mkembe, naomba kuenjoy na wewe, kama utakubali nitakupa 300,000
Wacha we.
ukafanye shopping. Hilo sio tatizo kwangu, pesa kwangu ni kwa ajili ya kutumia tu, sitafuti.
Yaani mwanangu ulivyo kama mie nilivyokuwa binti, yaani mimi nilikuwa kama wewe hivyo hivyo, sina baya mie nilikuwa.
Sikiliza sasa mama, nikueleze vizuri bila kupepesa macho. 320,000 kaingia,
Wacha we.
kaingia. Nilimbusu yule baba, nilipakaza mate uso mzima.
Usiniambie. Haya, yote tumeongea, nisisahau. Amekuja sijui nani unamwita Kei, sijui kaja. Nimekaa zangu pale, niko na mambo yangu, namuona huyo mtu anaingia hapa. Nzuri, shikamoo, marahaba, karibu, asante. Mama nani nimemkuta? Hayupo. Kwani nilivyokuja hujampigia simu? Oh, nilimpigia simu hapatikani.
Nikamwambia hapa hayupo, natoka jana hajarudi. Haya mama akija nimwambie nani? Mwambie SK kaja. Nikamwambia haya, mzigo huu utampa. Nikamwambia haya, mimi nikapokea. Baba yule tena huyo anaondoka. Mama mchele, nikamwambia eh.
Bwana mama, achana naye yule mtu wa methali methali, mtu wa kale mama yule. Atanipa nini mimi? Atanisaidia nini? Sitaki hata kumuona. Achana naye mama.
Haya bibi wewe. Mimi hapa unaponiona unafika nikaondoka naenda kuchota maji huko. Ila ukiingia ndani zigo lako utalikuta pale.
Bwana mama.
Mimi naenda kisimani nitakukuta.
Nakusikiliza.
Daza, urafiki ni upendo na si vita. Na upendo wa kweli haupimi kwa kitu, vitu au watoto. Nazungumzia kwa watu waliooana. Umejitwisha zigo zito ambalo hata mwenyewe hujionee huruma. Zigo la kumpenda mwanamke ambaye hatambui umuhimu wako. Unasahau maisha yako. Unapoteza muda tu. Unazidi kupanda mbegu jangwani ukiamini ipo siku itamea na itapendeza. Sawa, inaweza ikamea ila usivune. Wazazi wako wanakutegemea na familia yako pia. Jikumbuke.
Unaweza kuacha?
Hakuna mtu anayependa ukweli, ila sitochoka kusema ukweli. Yaani unampenda mwanamke ambaye wanamkokota hata kwa shilingi 3,000 2,000. Vipi? Unazama katika ulimwengu wa sketi. Yaani sketi na kuchanganya.
Nani kakutuma uje kunishambulia? Nani amekutuma unishambulie? Hiyo wanamkokota kwa 200, kwa 1,000 au hiyo 3,000 unayosema. Tambua yeye ndo mwanamke niliyemchagua mimi, ndo mwanamke ninayempenda na siwezi kumwacha. Unachotakiwa wewe ni kumuita shemeji mwanamke ambaye mimi nampenda na si vinginevyo. Na kama ukiendelea katika hili kumzungumzia vibaya mwanamke wangu mimi, niame nenda kilomita nyingi na mimi tusionane tena.
Niende kilomita nyingi, sitoacha kusema ukweli mpaka pale mwili wangu utakapoachwa na roho. Sitoacha kusema ukweli, nitadumu katika ukweli na nitasema ukweli na nitazidi kusimamia katika ukweli.
Udumu kwenye ukweli au usidumu kwenye ukweli, hiyo mimi hainihusu. Ninachoangalia ni mapenzi yangu tu basi. Mtoto mdogo unakokuwa na majungu majungu tu, na wewe kwenye uzee wako na wasiwasi utakuwa mchawi, utakuja kushika uchawi wewe.
Mwanangu, unachokifanya sio sahihi.
Hizi nguo hazistahili kuvaliwa kwenye mwili wangu. Na kwa nini ameniletea nguo mama? Sishakataa siniletee vitu vyake.
Hata kama hukutakiwa kuzichoma, itakiwa uzihifadhi.
Kwani mama, leo ulivyotoka kitandani umetukia mguu wa kulia? Mbona kama unamtetea sana huyo SSK?
Hivi kwa mfano unafanya hilo tukio hapo, unachoma hizo nguo, huyo SSK anatokea hapo, anaona hilo tukio unalofanya, wewe unahisi atajisikiaje kwenye moyo wake?
Kwani mimi namuogopa hata akitokea sasa hivi? Simuogopi mimi, hata sijali.
Utalikumbuka hilo. Tambua unachokifanya sio sahihi.
Nimefurahi leo.
SSK, usisahau kunitumia basi hiyo hela.
Wewe naye, si nimekwambia mimi nakumbuka, lazima nikutumie hiyo hela. Eh?
Bwana.
Lazima nikutumie kweli, usijali, nakutumia sawa. Yaani wewe kabla hujafika tu nyumbani mzigo ushaingia. Kwa hiyo nilivyokuwa na furaha. Ah, usijali. Haya, salimie mama, hata uniagi sasa eh. Ah, jamani. Haya. Bye. Dogo. Sajadi mzee wa vyeti. Vipi mdogo wangu, umeona? Umeona mambo? Nilikwambia unajua mchawi ndugu. Oh, hivi sijui sketi si nini wewe, nini wewe, mimi ningepata wapi raha hizi eh? Kumbe mnapenda ndugu yenu ateseke. Nyinyi mnajua kweli upendo nyinyi. Acha mambo yenu bwana. Yaani hapa nipo mwepesi na najua nani anasemaga hivyo. Malala wewe mdogo wangu akiwa anatambulisha wachezaji utasikia njoo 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 baba njoo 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 mpogolo wangu wewe, nyanda la mpira hilo. Hilo nyanda la mpira. Ah, fanya masiala eh. Nyinyi ndugu wabaya sana. Sasa mwanangu, mimi nakuhadisia na kusifia jinsi ninavyojisikia. Unakaa unanitungia tungia sheria wewe kobe babu eh. Wewe kobe.
Hongera.
Hapo sasa unaambiwa ukishindwa ungana naye. Simple. Simple like that. Ungana naye ukishindwa. Waenga na akili. Dogo, ukishindwa ungana naye, hawajakosea. Ngoja nioge mie.
Mpenzi, mama yangu anadaiwa pesa nyingi sana,
Kiasi gani?
250,000.
Kweli ni pesa nyingi, lakini nakuahidi nitapambana tena kwa muda mfupi sana nitailipa hiyo pesa.
Takiwa ni kuipa moyo, hata kama kukiwa kuna hatari kiasi gani, wewe nipe moyo, kwa sababu sitaki wewe katika hali ya huzuni au mama yako ahuzunike. Sijui unanielewa?
Ina maana bado hujaenda tu?
Sawa mama, naondoka. Nimeng'oa mizizi yote na mti umekauka, hakuna matunda tena, na majani yake hayapendezi tena, hakuna kivuli. Hofu yangu ni kuogopa jua kali, kukaa chini ya mti ule. Najua uliwekeza upendo mkubwa sana kwangu. Ni sawa kwenye maisha mtu kuvuta pumzi na kushusha. Ningejua ningetimiza ahadi yangu kwako ya kusafiri pamoja nawe katika safari ya maisha. Pengine usingekuwa pweke kama hivyo ulivyokuwa sasa.
Ni kweli, kama ungetimiza ahadi yako ya kusafiri pamoja nami kwenye maisha, nisingekuwa mpweke kama nilivyo hivi sasa. Kwa jinsi ulivyoniacha, ndivyo namna watu waliopendana wanaachana, eh? Au ndio namna watu wanashukuru kwa kuchoma zawadi zangu moto, eh? Nilijua, lakini unajua kwa nini nilikaa kimya? Niliamua kuweka hapa kwa sababu nilikuwa nina ndoto kubwa na wewe. Sikutaka kuvuruga amani yetu. Kumbe wewe ni muuni, mshenzi, malaya.
Naomba nisamehe, nisamehe tafadhali.
Listen, every man when he loses his wife, Oh, girlfriend loses purpose. You told me, SSK, just focus. Tell me how I can focus. And if I focus, I focus your 40. I focus your 40. I was stupid enough. I just wake up tomorrow morning and I purpose again. And I will feel like you are dead. I want never to see you. Leave. Get out here.
Nenda mama, unashangaa nini? Mkipendwa mnajikuta chipsi, mkiabananga kumbe miogo kukaanga tu. Nenda, unashangaa nini? Nenda ukaongea na wenzenu akina Aisha Miuno huko, Mwajuma Mchokonoe huko Buza. Watakupa mbinu tu. Mbinu zipo nyingi kwa japo wenzako sasa hivi wameendelea, wamejielewa, wametoka katika mambo hayo. Nenda kuangane nao. Nenda mama, unashangaa nini? Nenda.